Waziri wa Kilimo, una lolote? Wanaanza lini kulipwa? Nataka tumalize hapa hapa, zege hailali. Mnasemaje ndugu zangu?
Nachingwea safi. Wangapi 2020 wamejiandaa kumpa kura Magufuli? Wanyoshe mkono. Sio mimi, wamesema wao. Mheshimiwa Rais, katika wilaya ya Nachingwea,
Huyu anaitwa Bashe, mbunge wa Nzega, lakini ndio naibu waziri wa kilimo na umwagiliaji.
Mheshimiwa Rais, katika wilaya ya Nachingwea tumebaki tunadaiwa bilioni 3.4 kati ya bilioni 54 tulizokuwa tunadaiwa katika wakulima wote waliouza korosho msimu uliopita. Bilioni 3.4 kuanzia Jumanne inayokuja, wakulima wote wa Nachingwea watapata fedha zao. Na hivi katika ziara yako nazunguka na mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tuko naye na fedha tayari ipo, serikali inazo fedha. La pili, Mheshimiwa Rais, jana ulitoa maelekezo kuhusu viongozi wa AMCOS ambao wamekula fedha za ufuta. Ninapotaka nikupe taarifa sasa hivi viongozi wa AMCOS waliokula fedha milioni 15 za Nachingwea tayari wameshahifadhiwa kituo cha polisi cha Nachingwea, wako ndani, hawatotoka mpaka fedha hiyo ipatikane. La pili,
Safi sana, hiyo ndio nataka hivyo. Safi sana Bashe oye!
AMCOS ya hapa,
Nataka watu wa namna hii sasa.
AMCOS ya hapa ninafahamu wamekula fedha za pembejeo za wakulima walioko katika AMCOS hii.
Ehe.
Na mimi namtafuta kiongozi wa AMCOS anayeitwa Sefu aliyoko hapa. Tutampata, tutamweka ndani mpaka fedha wa.
RPC uko wapi? RPC yuko wapi? RPC yuko wapi? RPC njoo hapa. RPC OCD yuko wapi? RPC OCD njoo, yoyote aliyepo hapa. Uko OCCID, mtafute huyo Sifu, umenielewa? Ashikwe awekwe ndani mpaka atakavyorudisha hizo nani. Sawa bana.
Mheshimiwa Rais, sisi tunatekeleza maelekezo.
Sefu yuko wapi? Yuko hapa Sefu huyo? Yuko wapi? Hebu muonyeshe hapo. Yuko wapi Sefu hapa? Hatutaki watu wanaoonea wananchi kwa kula mali zao. Yuko hapa? Mwingine nani?
Mheshimiwa Rais, tunayempa
Umesema Sefu, Sefu nani?
ana jina lake linalofahamika ni kwa jina la Sefu, kiongozi wa AMCOS. Nadhani wananchi wanamfahamu.
Anaitwa nani? Sefu nani?
Sefu nani? Sefu Misele.
Kisere, si ndio? Haya, atafutwe, lazima arudishe hizo mali za Watanzania.
La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako na kwa mujibu wa sheria lazima vyama vya msingi vya ushirika viongozwe na wakulima. Na ninatumia nafasi hii kuwaambia viongozi wa maafisa ushirika nchi nzima, popote alipo kiongozi wa ushirika ambaye sio mkulima aondolewe. Haiwezekani madalali kuwa viongozi wa AMCOS na vyama vya ushirika katika nchi yetu.
Haya, nani? RPC. Haya, huyo Sefu namjua? Nimeambia huyo bosi wako, sogea hapa. Haya, mtafute huyo Sefu.
Ndio mheshimiwa.
Ashikwe awekwe ndani, arudishe hizi mali alizoiba kwa ajili ya wakulima wa hapa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Haya, asante sana.